Karibu mtazamaji wa EATV katika dondoo za michezo, tukipitisha viwanjani kwa yale yaliyojiri leo, ikiwa ni Machi 23 mwaka 2022. Mimi ni Van underscore Msumi. Timu ya Taifa Stars inatarajiwa kushuka dimbani leo Machi 23 majira ya saa 1 kamili usiku kwenye dimba la Benjamin Mkapa kuwavaa timu ya taifa ya Jamhuri ya Kati kwenye mchezo wa kirafiki uliopo kwenye kalenda ya FIFA. Taarifa njema kwa Taifa Stars ni kujumuishwa kwa mshambuliaji Abdullahi Yusuf anayecheza kwenye klabu ya Yeovil Town ya Uingereza, huku mara ya mwisho kwa nyota huyo kuchezea Stars ilikuwa kwenye mashindano ya AFCON ya mwaka 2019 chini ya mwalimu Emmanuel Amunike. Kwenye NBA michezo minne imechezwa mapema leo alfajiri, ambapo Denver Nuggets wamechomoza na alama 127 dhidi ya 115 vya LA Clippers. Nao mabingwa watetezi Milwaukee Bucks wamewalaza Chicago Bulls kwa alama 126 dhidi ya 98, huku nyota Mgiriki Giannis Antetokounmpo akifunga alama 25 akitoa asisti 5 na kufanya rebound 7. Huku mchezo mwingine New York Knicks wao wamelala nyumbani kwa alama 111 dhidi ya 117 vya Atlanta Hawks, huku nyota Trae Young akichangia alama 45 akifanya rebound 1 na kutoa assist 8, ilhali Golden State Warriors bila nyota wao Steph Curry wamekubali kichapo cha alama 90 dhidi ya 98 vya Orlando Magic. Na kabla ya kupitisha viwanjani, kwanza tutoe jibu la swali letu la jana liliouliza nyota wa tennis Mhispania Rafael Nadal ametoa mataji mangapi ya Grand Slam? Jibu ni kwamba nyota Rafael Nadal ndiye kinara wa mataji ya Grand Slam akitoa mara 21. Na sasa tuchangamshe tena akili kwenye quiz yetu ya leo inayouliza klabu ya Arsenal the Gunners mara ya mwisho kucheza fainali ya UEFA Champions League ilikuwa msimu gani na matokeo yalikuwaje? Majibu ya swali hili utayapata kesho kwenye dondoo. Tuendelee na dondoo kimataifa. Nyota anayekamata nafasi ya kwanza kwa ubora wa viwango vya tenis duniani mwanadada Ashleigh Barty ametangaza kujiuzuru kucheza mchezo huo na sasa anataka kutimiza ndoto zake zingine, hayo akiyabainisha kwenye video fupi aliyoiweka kwenye mtandao wake wa kijamii. Bingwa huyo wa Australian Open mwaka 2022 ambaye alivunja rekodi ya kubeba taji hilo kama mzawa tangu miaka 44 kupita, amesema nina furaha na hata moyo wangu unaniambia kwamba haya ni maamuzi sahihi nikifikisha umri wa miaka 25 kuweza kustaafu. Mnamo mwaka 2014 Ashleigh Barty alipumzika kidogo kucheza mchezo wa tennis na kugeukia mchezo wa cricket, japo haijajulikana wapi nyota huyo ataelekea kutimiza ndoto zake. Medali ya dhahabu ya kombe dunia aliyoipata nyota wa Manchester United Paul Labile Pogba mwaka 2018 kwenye kombe dunia nchini Urusi ni miongoni mwa vitu vilivyoibiwa na wezi waliovamia kwenye nyumba ya kiungo huyo wiki iliyopita wakati yeye akiwa uwanjani kwenye mchezo baina ya United dhidi ya Atletico Madrid. Pogba mwenye umri wa miaka 29 amesema kitu cha thamani kwake ni familia yake, hususan watoto wake waliokuwepo nyumbani na dada wa kazi usiku wa tukio hilo, ambapo aliiba mikufu ya dhahabu ya mama yake sambamba na medali, huku nyota huyo sasa akiwa kwenye kambi ya timu ya taifa ya Ufaransa Les Bleus inayojiandaa kucheza mchezo wa kirafiki dhidi ya Ivory Coast pamoja na Afrika Kusini kwenye michezo ya kalenda ya FIFA. Na sasa tugeukie upande wa touchline ambapo mchambuzi wetu anatupa mchanganuo kuhusu kujiuzulu kwa Ashleigh Barty.
Ashleigh Barty ametangaza kustaafu tennis akifikisha umri wa miaka 25. Hivi sasa ana miaka 24. Aprili 24 mwaka huu atafikisha miaka 25. Ana almost mwezi mmoja kuelekea kwenye adhima yake hiyo. Wengi wameshtuka na umri mdogo, ni bingwa wa Grand Slam tatu, Wimbledon, Australian Open pamoja na French ambayo alishinda miaka mitatu iliyopita. Kwa sasa nimeihamisha histori kwa upande wa Naomi Osaka. Hivi sasa yeye Naomi Osaka hajastaafu, ana miaka 24, lakini kutokana na visa ambavyo amepitia, mtazamo wangu nadhani hatuchukua muda mrefu na yeye anaweza akatundika daruga. Ana miaka 24, lakini tokea afanye vibaya michuano ya Wimbledon 2021 nchini England, amesakamwa sana na vyombo vya habari na kupoteza momentum. Kila mchezo anaocheza huwa anatolewa hatua za mwanzoni. Nadhani hii itamfrustrate na itampa sababu ya kustaafu. Atatimiza haya ambayo anayasema, tusubiri tuone, lakini naamini Naomi Osaka atatundika daruga hivi karibuni.
Kwa leo tulokusogezeni hayo tu. Nifuate Instagram kwa jina la Van_Msumi. Usikose kutazama dondo hizi za michezo kila siku za Jumatatu hadi Ijumaa muda na wakati kama wa leo. Na pia tufate kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube na Twitter kwa jina la East Africa TV.